Kuna swali dogo ningependa kukuuliza kulingana na harakati zako. Je, ni kitu gani kinakufurahisha toka uanze da'wah na kinakupa nguvu ya kupelekea kuendelea na da'wah?
Alhamdulillah, kwanza nimefurahi sana kukaribishwa na kukirimiwa na nyinyi hapa Lamu, lakini kwa haraka haraka mimi nafurahika sana tokea nianze da'wah mpaka saa hii, na natamani niendelee kwa hali hii na Allah anifishe kwa hali hii na aniruzukie ikhlas na thabati.
Naam.
Vitu viwili vinanifanya niendelee katika da'wah.
Naam.
Kando na kuwa kuna ujira tunapata kwa kulingania maneno ya Mungu, lakini kitu cha kwanza nilipata kuambiwa kwamba babangu kabla fariki ilikuwa naomba Mungu Allah amruzukie mtoto ambao kwamba atakuwa ni dai, na akifariki mimi nilikuwa na miaka 2, lakini dua aliyokuwa anaiomba nimeona kwamba Mungu ameikubali hata kama ametangulia mbele za haki.
Naam. Mashaallah. Mashaallah. Naam. Alhamdulillah.
Nilitamani sana ingekuwa yuko hai akaona dua yake ilivyokubaliwa na akafurahika, lakini natumai yuko alipo Allah amlaze pema.
Naam.
Na wewe mtazamaji, ikiwa mzazi wako ametangulia mbele za haki, Allah amrehemu na amkujulie kaburi lake.
Amina. Amina.
Ama sababu ya pili inanifurahisha kuendelea na hili jambo la da'wah, niliwahi kutana na kijana mmoja ambao kwamba ukimwona ni mbarambara hivi, yani si Mswahili, na akawa anasisitiza sana kupiga picha na mimi.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nikamkubalia, lakini baadaye akaniuliza, Sheikh, unajua kwa nini nataka kupiga picha na wewe? Nikamwambia sijui.
Naam.
Akaniambia wewe ndio ulichangia mimi nikaweza kusilimu na sasa hii ni mwaka wa pili mimi ni Muislamu.
Mashaallah.
Wakati sijaonana naye wala simjui, lakini alisema alikuwa akifuatilia video zangu na hiyo ikamvutia mpaka yeye akasilimu.
Naam.
Hii ikanifurahisha sana, nikaona pamoja na kuwa nina miaka zaidi ya 10 kwa upande wa da'wah, lakini huyu mmoja aliyesilimu nimejua kwamba ninachokifanya kina faida gani, na natumai na natarajia kuna wengi ambao kwamba sijakutana na wao, na labda na saa zangu ndogo ninazozitoa zimeweza kuwabadilisha na kuwaongoza.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo haya mambo mawili yananifanya nifurahi na yanifanya nizidishe bidii na niombe Mungu niendelee kudumu katika njia hii ya kulingania watu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Shukran sana.
Barakallah.
MBTV, dira ya maisha yako.